Wahubiri wajue Bwana anaweza.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukoma duniani ni changamoto inayogusa kimsingi tiba, mapambano dhidi ya umaskini, ubaguzi na unyanyapaa, ili hatimaye wagonjwa na waathirika wa ukoma waweze kuheshimiwa na kuthaminiwa utu wao kama binadamu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kristo Yesu katika maisha na utume wake alikutana na wagonjwa wa ukoma, akawagusa, akawafariji na kuwaponya, kiasi kwamba Msamaria mmoja tu kati ya wale wagonjwa 10 ndiye aliyethubutu kurejea kwa Kristo Yesu ili kumpatia Mwenyezi Mungu utukufu. Yesu alihitimisha mkutano huo kwa kumwambia yule Msamaria, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Kristo Yesu katika maisha na utume wake alitangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu, akawaganga na kuwaponya magonjwa na udhaifu wao wa kimwili, ili kuwarejeshea tena ule utu, heshima na haki zao msingi. Wadau mbalimbali kwa kushirikiana na mfuko wa afya wa Sasakawa kutoka nchini Japani, jeshi la Malta, mfuko wa Raoul Follereau pamoja na mfuko wa Msamaria Mwema wanaendelea kuhimiza umuhimu wa viongozi wa kidini kusaidia kuelimisha umma dhidi ya tatizo la kuwabagua na kuwanyanyapalia wagonjwa wa ukoma sehemu mbalimbali za dunia. Siku ya ukoma duniani iliasisiwa na Raoul Follereau kutoka nchini Ufaransa kunako mwaka 1953 kama kumbukumbu ya kifo cha Mahatma Gandhi kilichotokea tarehe 30 Januari mwaka 1948. Kunako mwaka 2016 kulifanyika kongamano la kwanza la kimataifa kuhusu ugonjwa wa ukoma mjini Vatikani kwa kujikita zaidi katika huduma kamili ya wagonjwa wa ukoma kwa kujali na kuheshimu haki zao msingi, utu na heshima yao kama binadamu walioumbwa na kukombolewa na Kristo Yesu. Madhara makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 ilipelekea kushuka kwa kiasi kikubwa huduma kwa wagonjwa na waathirika wa ukoma. Kwa mwaka huu wa 2023, wadau mbalimbali kwa kushirikiana kwa karibu sana na mfuko wa afya wa Sasakawa kutoka nchini Japani, mfuko wa Raoul pamoja na Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Fungamani ya Binadamu, kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 24 Januari mwaka 2023 wanafanya kongamano la kimataifa kuhusu ugonjwa wa ukoma kwa kunogeshwa na kauli mbiu asiachwe mtu yeyote nyuma, wito kwa dunia kuondoa unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya watu walioathirika kwa ugonjwa wa ukoma duniani. Watu wengi wameathirika kutokana na uviko 19. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko amependa kuwatumia wajumbe wa kongamano hili ujumbe wa matashi mema, akiwapongeza kwa jitihada zao katika kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za wagonjwa na waathirika wa ukoma. Baba Mtakatifu Francisko anasema watu wanaoteseka walikuwa na nafasi ya pekee katika maisha na utume wa Kristo Yesu, kiasi hata cha kujifananisha na Msamaria mwema aliyejitaabisha kuwahudumia watu kwa mafuta ya faraja na kuwaganga kwa divai ya matumaini. Kwa hakika Kristo Yesu ni mganga wa kweli kiroho na kimwili. Hii ni changamoto kwa wadau mbalimbali kusimama kidete kulinda na kudumisha haki msingi za wagonjwa wa ukoma, kwani bado ukoma unaendelea kusababisha madhara makubwa sehemu mbalimbali za dunia, hasa katika nchi maskini zaidi. Kwa kuzingatia wito wa ujenzi wa udugu wa kibinadamu, kuna haja ya kugusa na kufunga madonda ya wagonjwa wa ukoma na kuondokana na changamoto ya woga usiokuwa na mvuto wala mashiko.
Na wote watambue ya kuwa yupo Baba anayeweza haya yote.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya siku ya 70 ya ukoma duniani tarehe 29 Januari mwaka 2023 yasaidia kupembua na kuangalia mifumo ya maendeleo ili hatimaye kurekebisha na kuondokana na mifumo ya kibaguzi na unyanyapaa kwa wagonjwa wenye ukoma ili kupyaisha na kujenga jamii shirikishi bila kumwacha mtu awaye yote nyuma. Jamii inapaswa kusimikwa katika fadhila ya upendo na haki. Baba Mtakatifu anasema makanisa mahalia yanaweza kusaidia mchakato wa maendeleo endelevu na fungamani. Wadau mbalimbali wanapaswa kushirikiana na kushikamana na waathirika wa ugonjwa wa ukoma ili kudumisha haki zao msingi na kuwawezesha kuishi kikamilifu katika jamii zao. Daima utu, heshima na haki msingi za binadamu zikipewa uzito wa pekee.
Baba Mtakatifu anawaalika wajumbe kuonesha mshikamano na ukaribu wao kiroho na kimwili kwa kuhakikisha kwamba wanapata huduma bora za kiafya na kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Bikira Maria na watakatifu wote waliosimama kidete kuwahudumia, kuwatetea na kuwategemeza waathirika wa ugonjwa wa ukoma kwa kumtambua Kristo Yesu miongoni mwa wagonjwa hawa, wawasaidie hata wao kutekeleza wajibu huu wa upendo, ili wote wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa washiriki wa kongamano la kimataifa kuhusu ugonjwa wa ukoma kwa mwaka 2023 ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, vyote viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa